Kwingineko, visa vya ujahili na wizi wa mifugo vimeibuka tena upya kwenye mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet baada ya miezi 5 ya angaa utulivu. Haya yanajiri huko hali ya taharuki ikiendelea kutanda katika kijiji cha Kamelei kwenye kaunti ndogo ya Pokot Kusini, Pokot Magharibi, baada ya washukiwa wa ujangili na ujahili wanaoshukiwa kutoka kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet kudaiwa kuvamia kijiji hicho na kuiba idadi ya mifugo isiyojulikana Alhamisi asubuhi. Kulikuwa na makabiliano, mtazamaji, makali ya milio ya risasi kati ya wavamizi na maafisa wa usalama. Washambulizi hao wapya ama mashambulizi hayo mapya yamewakera wakazi ambao waliamua kufanya maandamano kwenye barabara ya Kapsangar kwenda Kamelei. Kisa hiki kimetokea mwezi mmoja baada ya msichana mwenye umri wa miaka 7 kupigwa risasi na kuuawa na majahili katika eneo la Kamologon.
Wewe mwenyewe ulikuja Kapusien na ukasema KDF itaenda Kamalokon muda ya siku 7. Saa hii miaka moja haijawahi kuja. Tunakuomba kwa roho ya unyenyekevu utusaidie KDF waende Kamalokon chini ya masaa 24.
Ukienda pale chini la Mnyeusi mpaka ya Waturkana na Wapokot iko KDF. Ukienda Chesegon iko KDF. Kwa nini Kamalokon wasituletee KDF?